All right, ladies and gentlemen, this is Paul Konditi, Mkenya halisi. Leo nataka tuongelelee hii mambo ya Jowie. Ni mambo ambayo inahuzunisha, ni mambo ambayo ina uchungu sana, maybe kwa wazazi wa Jowie ama kwa marafiki zake. Na hii mambo yote, hii kesi yote ina uchungu. Kuna ile kesi wale watu wa side ya kina Monica, marafiki zake, parents walisikia uchungu. Na Jowie pia wazazi wake na watu wenye walikuwa wanamkaribia pia walisikia uchungu. Lakini nataka leo tuongelelee hii mambo ya watu kuuana. Imekuwa mara mingi sana. It's not the first time, it is not the first case. Tumeona hapa Kenya watu wakiuana. It is not the first thing. But I have an advice. We've seen even politicians killing. Cases za wanasiasa wameua, tumeona. Tumeona hata lawyers, mwingine alishoot mtoto wake, tumeona. Police officers wanaua, tumeona hapa Kenya. Tumeona youths wanauana, tumeona couples wanauana. Kwa hivyo hii ni shida na ni problem yenye tuko nayo, yenye if we do not go to the roots of why things are happening the way they're happening, it will never stop. Tomorrow tutasikia iko mahali fulani. Tumesikia students, na wakati mtu ameua mwingine, these people who are killing each other or someone killing someone, they are not mad people and they are not fools. They are learned. Some of them are very rich. Some of them are professionals. Why do people kill each other? Why? Sometimes when you attack someone, ama umeenda kuattack mtu, you may have so many reasons. Mtu anaweza kuwa na sababu nyingi sana ya kuua mwenzake. Mwingine anaweza ua mwingine kwa sababu yeye ni mwizi. Ameona kitu ya mtu, ameona simu ya mtu, ameona mtu ako na pesa fulani, ama shamba ya mtu, ama gari ya mtu, anataka kumuua ndiye achukue ile kitu yake. Mwingine anaweza ua mwingine kwa sababu maybe walikuwa kwa mapenzi na yule mtu ameanza kumdanganya. Sasa maybe inaitwa unfaithfulness. Sasa kwa sababu ya ile pain na ile uchungu anaenda kuattack mwenzake, anaua. Kama tuliona ile anaitwa nani yule principal Muthoni, Jane Muthoni, yule principal mwenye aliua bwanake. Tuliona hiyo. Kuna student pia mwenye aliuawa in Eldoret. Anaitwa Wangeshi. Do you remember that thing? Eldoret. Sasa politicians tumesikia mambo yao. Saa hizi tumesikia sasa hii mambo ya Jowie, na Jowie alifungwa. Mtu anaweza kuwa amepeleka msichana shule ama amesaidia msichana, msichana amemruka. Sasa ameenda na mwanaume mwingine, sasa anaenda kuua yule msichana kwa sababu ya hasira. Ama mwingine, mwanamke mwingine amekaa na mwanaume for some years, amempea watoto, wamekaa, anamuua kwa sababu ya unfaithfulness. People may have so many reasons, but whatever the reason you may have to kill someone, it is not enough. There is no reason enough. You can never have enough reason to take another person's life, no matter what happens, no matter what they have done to you or against you. No matter what, you will never have enough reason to kill another person. There is no enough reason. And whatever the reason you have, it is not enough. So the best thing is to let people live their lives. Let them go. God will bring someone else in your life. That which you are fighting over, there is a better way of solving issues. There is a better way of solving issues. You don't have to solve issues by killing another person, because you can never get away with murder. You can never. Of course, I don't refuse. In our nation, justice is for sale. And it is true. Justice is for sale. In our nation, we have seen people, prominent people, with cases of murder. We've seen it, and they are walking free. They are not in prison. So that means, as if you know that you are not able to buy your freedom in our nation, Kenya, then do not murder, because it will land you into a terrible place. That is exactly what has happened to Jowie. That is what has happened to Jowie. He did not know That one, if Jowie knew that ile kuua yule mwanamke Monica ingemland kwa prison forever, hangeifanya. Have a second thought. Think about it again. Do I have to do it? Do I have to murder? It is not worth it. In Kenya, justice is for sale. That one we know. Hiyo hakuna. You don't need rocket science for you to know there is a problem with our justice system. You don't need rocket science. That's why you see there are so many people in prison. There are so many people in jail right now, and they are innocent, or maybe they have petty offenses. And there are also people who are walking free. They are free, and yet they are the people who are supposed to be behind the bars. People with serious corruption cases, people with serious cases of murder, people with serious people who have supported. Hebu nikuulize, unajua mtu hufikiria ati murder ni kama ile Jowie alifanya. Hiyo peke yake sio murder. Nataka kuuliza swali. Kuna siku tulisikia in Kenyatta Hospital ati zile madawa za kudunga mwanamke ndio waende wapelekwe CS haziko, na pesa zilikuwa, kuna mtu ameweka hiyo pesa kwa mfuko. That is not murder. Yule mwanamke akikufa sio murder. Wakati pesa fulani imetolewa watu wapewe food, ama watu fulani wa Kenya watengewe pesa fulani ya kusaidika, na hiyo pesa haijawafikia, hiyo sio murder. Saizi ukitembea hata hii area hizi ma Eastlands everywhere in Nairobi, utapata on Sunday maji zinamwagika kwa barabara, kwa sababu maji kuna yani kama hatuwezi pata maji, that is not murder. Anyway, let's go back to the story of Jowie. It is Jowie landed in a terrible, Jowie made a very terrible mistake. One of the greatest mistakes you should never make in life is to kill another person. It is a great mistake. It will land you to a problem, and don't do it. Now, when you are hungry, ukiwa na hasira, because for instance, mtu anaweza kuwa amekukosea na umekuwa na hasira. Hii hasira, unajua hasira ina affect how you think. It affect your mind. That's why unasikia wazungu wanasema you've become mad. When you're hungry, another term for being hungry is mad. So when you're hungry or when you're heartbroken, it affects how you think. Actually you become angry. And when you're angry, it affects how you think. And then you are not able to think straight. When you are not able to think straight, you are more likely to make a serious mistake. You are more likely to make a grievous mistake. You act like a mad person. In fact, there is no difference between a mad person and an angry person. That is when someone picks a dagger and drives it in the heart of another person 20 times. You remember that girl mwenye aliingiza kisu kwa roho ya mwanaume 22 times? Alifungwa for life. Nilikuwa nasikia anaitwa Miss Lang'ata. So, ladies and gentlemen, Wakenya wenzangu, mimi ningependa kuwaelezea it is not worth it. Kama bibi amekuchezea, let her go. You'll get another wife. Kama ni pesa umeibiwa, you don't have to murder. Because sasa Jowie, ile kitu ilifanya a commit hiyo crime, saizi anaienjoy. Kama aliua hiyo crime kwa sababu ya mwanamke mwingine, alifanya crime kwa sababu ya mwanamke mwingine, kama alifanya crime kwa sababu ya pesa, kama alifanya crime kwa sababu ya nini, whatever the reason, is he enjoying that thing? What you need to know that when you murder a person because you have your reasons, you will never enjoy that reason. I want to give you my story. My father was thrown into the river because of a land. And the man who did the thing was never arrested. But that man today is languishing in poverty, is going through hell and higher waters. He has been reduced to zero because of murdering another person. When you murder a human being, the blood of that person will fight against you. The first murder that was committed in the Bible was when Cain killed Abel. The Bible says that God told Abel that the blood of your brother is crying for revenge from the grave, from the ground.
So the ground is cursed. Everything has made of is coming from the ground. Kila kitu unaona dunia hii inatoka kutoka kwa ground, kutoka kwa soil. So wakati damu ya mwanadamu, umemwaga damu ya mwanadamu kwa mchanga, vile Mungu aliambia Cain ati mchanga ama udongo imelaaniwa kwa sababu ya damu ya mwenzako, then kutoka hiyo siku you will be a restless wanderer, you will be a vagabond. So kila kitu hata ukitoka hapa uende US, urudi, unarudi kwa mchanga, nyumba inatoka kwa mchanga. So manguo zinatoka kwa mchanga. You will be rejected, you will be isolated, you will go through serious guiltiness, your life will never be the same. Your life will never be the same. So do not kill another person, because even in our nation, justice is for sale. You will not make it. Number two, eh? Anyone who has ever murdered, at the end of the day they will be exposed. Hakuna murder unaweza commit, hakuna uuaji unaweza fanya na ikose kunini, ikose kufaulu, ikose kujulikana. I mean, so unakumbuka yule principal Jane Muthoni, si alijulikana? Yule kijana si alishikwa? Irungu si alishikwa? Irungu mpaka inasemekana alitumia ID, aliiba ID ya mwenzake aende ajifiche, aweke mwenzake kwa ngori, kwa shida, lakini bado alijulikana. Alijaribu kujipiga mpaka risasi, anasema ati yo alikuwa attacked, anajaribu kucover crime ati alikuwa attacked. Anaulizwa na prosecutor, anaulizwa kotini, kama ulikuwa attacked, watu wenye walisikia ukiwa attacked, ulikuwa attacked wapi? Wale watu walisikia mlio wa bunduki? Hakuna. Haya, ulikuwa attacked wapi? Ndani ya gari. Okay, hiyo gari mbona hakuna bullet? Hakuna. So that means at the end of the day, no matter how much you are trying to protect or to cover your evil act, there is one thing or one mistake you will make in that thing that will put you in the crime scene, and it will land you in jail forever. So what are you supposed to do? Run away from murder. Run away from killing another person. Run away from taking another person's life. No matter what happens, there is a better way of solving a matter. There is a better way of solving that problem. God bless you. Paul Konditi. Thank you.